Watoto wa Mwangaza shangilieni, imbeni kwa furaha, Mungu yupo. Leo ni siku yetu, tushangilie, tuimbe kwa furaha, Mungu yupo. Watoto wa Mwangaza shangilieni, imbeni kwa furaha, Mungu yupo. Leo ni siku yetu, tushangilie, tuimbe kwa furaha, Mungu yupo. Watoto wa Mwangaza shangilieni, imbeni kwa furaha, Mungu yupo. Leo ni siku yetu, tushangilie, tuimbe kwa furaha, Mungu yupo. Watoto wa Mwangaza shangilieni, imbeni kwa furaha, Mungu yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Basi watu wote pamoja na watoto, karibuni leo katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 17 baada ya Utatu, lakini sikukuu ya watoto, siku ya malaika na watoto inayojulikana kama Mikaeli na watoto. Na tuianze katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie kiongozi wa ibada kituongoza katika Zaburi.
Sasa tutasoma Zaburi ya 25 mstari wa kwanza na wa saba. Tutasoma kwa kupokezana. Watoto watasoma mstari wa kwanza, washirika watasoma mstari wa pili, watoto watasoma mstari wa tatu, washirika watasoma mstari wa nne. Watoto watasoma mstari wa tano, washirika watasoma mstari wa sita na mstari wa saba tutasoma wote. Tusome. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
541. Kurasa wa 398 wa 541. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Baba na Mwokozi wetu. Amen. Washirika tusimame. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Basi sasa fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Sema ungamo la dhambi, kurasa wa 398 kwa 542. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi, wewe na jirani zangu, kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo. Unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uihuishe yangu na uniwezeshe kuwasamehe na jirani zangu, ili niweze kukutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu jina lako takatifu. Amen.
Neema ya Mungu yatuita sisi wote kuishi maisha ya toba, nasi tumepewa ahadi hii: dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Amen.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe. Tuseme antifoni na Zaburi, ukurasa wa 291 kwa ukurasa wa 393. Ukurasa wa 291 kwa ukurasa wa 393. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia. Umekuwa msaada wangu, usinitupe. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tutakiane amani. Amani ya Bwana iwe nawe. Aya ya siku inapatikana ukurasa wa 393 wa 543. Ukurasa wa 399 na 543. Je, hawa wote si roho watumikiao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Tuombe. Ee Mungu, kwa hekima yako ya kimbingu umewatuma malaika zako kuwatumikia watakaorithi wokovu. Utupe neema yako, ee Baba uliye mbinguni, tushindane vyema na maadui wa roho zetu, na kwa msaada wako tupate ushindi juu ya maovu yote. Kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wote tuseme: Bwana Mungu Baba yetu, utulinde katika hatari zote, utuonyeshe njia kwenda mbinguni na utufundishe kufuata neno lako. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wako Bwana wetu. Amen. Nakaribisha mzee wa kanisa aje kusoma somo la pili. Napatikana Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kusoma somo la pili litokalo Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na unasema, enyi watoto,
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Karibuni kwaya vijana kwa wimbo na.
Karibu mzee wa kanisa kwa matangazo ya ushirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma, Jimbo la Makao Makuu, Usharika wa Mwangaza, matangazo ya Jumapili ya leo tarehe 1 mwezi wa 10 2023, siku ya Bwana ya 17 baada ya Utatu, sikukuu ya watoto na malaika. Neno kuu, tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Zaburi mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunapenda kuwakaribisha ninyi nyote mliofika kumwabudu Mungu pamoja nasi. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Kama kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kusali pamoja nasi, naomba wasimame na kusalimia washarika. Basi naona wote ni wenyeji. Tunaendelea kutoa sadaka ya imarisha usharika wangu. Lengo la sadaka hii ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo ya usharika, huduma ya maombi na maombezi, ubatizo na kurudisha kwingine, na wale wanaohitaji kuhamia katika dhehebu letu ni kila siku ya Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana. Jumapili ijayo tunaendelea na utaratibu wa ibada ya pili. Ibada ya kwanza kuanzia saa 1 kamili asubuhi na ya pili kuanzia saa 3:30 asubuhi. Jumapili hii tarehe 1 mwezi wa 10 2023 ni sikukuu ya Mikaeli na watoto, hivyo ibada ni moja. Karibuni sana mshangilie Mungu kwa ajili ya watoto siku ya leo. Mahudhurio na matoleo ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 9 2023, watu wazima wakiwa 56, watoto wakiwa 33, jumla ni 89. Mahudhurio ibada ya pili, watu wazima wakiwa 13, watoto mmoja, jumla ni 14. Jumla mahudhurio ibada zote mbili 103. Matoleo ibada ya kwanza, ahadi 161,000, maendeleo 4,000, shukrani ya wiki 61,200, watoto 28,300, imarisha usharika 77,500, fungu la kumi 295,000, shukrani ya pekee 5,000, jumla ni 632,000. Matoleo ibada ya pili, ahadi 65,000, shukrani ya wiki 25,800, imarisha usharika 30,700, shukrani ya pekee 10,000, fungu la kumi 100,000, harambee ya ujenzi 30,000, jumla ni 261,500. Sadaka katikati ya wiki, jumuiya kanisani watu 4, jumla ni 13,000. Jumla kuu ya sadaka kwa wiki nzima ni 906,500. Mgawanyo asilimia 40 shilingi 66,480, maendeleo shilingi 4,000, watoto shilingi 28,300, jumuiya 13,000, jumla ni 111,780. Jumla kuu ya sadaka kwa wiki nzima ni 906,500. Jumla mgawanyo 111,780. Baki kwa ajili ya uendeshaji wa usharika 794,720. Mungu awabariki ninyi nyote mliotolea kwa moyo wa shukrani. Amen. Wazee wa zamu: Mzee Godwin Sinkoko, Mzee Esther Mbwambo, Mzee Michael Meta na Mzee Juliet Magawa. Wazee wa zamu wa wiki ijayo, ibada ya kwanza Comfort Komba, Tuzekile Mwaisabila. Ibada ya pili Gabriel Amos, Patrick Mwalupondo. Harambee ya kanisa. Baki ahadi 34,355,900. Jumla kuu 69,139,900.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jumuiya ya Jane Mary Iliasenga na Juliet Magawa waliofanya usafi wiki hii. Mungu awabariki sana. Wiki ijayo watakaofanya usafi ni Yerusalemu. Mwisho wa matangazo. Washarika, naomba mniangalie. Je, nilivyofanya hivyo ni sawa? Leo ni siku ya watoto, tutakuwa na vinywaji mbalimbali. Naomba msitupe chupa ovyo mazingira ya kanisa. Asanteni.
Makofi tena kwa mzee wa kanisa. Karibu kiongozi kwa salamu mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie tena mzee wa kanisa. Watoto tushangilie kwa kumpigia makofi. Naomba nisikie makofi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni sikukuu ya watoto, Mikaeli na watoto. Ni siku ambayo kwa kweli kwa watoto ni siku ya furaha. Wameandaa mambo mengi ambayo wanatamani wakayaonyeshe kwa wazazi, na wazazi tutaomba siku ya leo mwavumilie watoto, kwa sababu hata sisi tukiwa na mambo mengi ibadani, kwa mfano tuna maombi, tuna jambo ambalo tunaliadhimisha, na wenyewe utusubiri na usikiliza na uona kile ambacho tunakifanya. Na sisi siku ya leo tuwaone watoto walichokiandaa pamoja na walimu wao, lakini hakutakuwa na jambo la kutusumbua kwa sababu baada ya ibada hapa ndani tutakuwa na chakula na vinywaji kama mzee wa kanisa alivyosema. Baada ya hayo sasa, amina. Sasa nikaribishe mchungaji kama kuna jambo aweze kusema. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua fursa hii muhimu sana kwanza kutambua viongozi wetu ambao wanatuongoza ibada. Samueli, nikupongeze mapema kabisa, umetuongoza kwa ujasiri. Mungu akubariki. Na pia niungane na mzee wa kanisa Uloli. Tunaona na hii imekuwa ni kama hali yetu tumeizoea. Hata ukiwa kwenye gari unakunywa maji unalitupa lichupa huko nje. Kwa hiyo moja ya masomo ambayo tunafundisha kipaimara ni utunzaji wa mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie hilo la mazingira yetu. Kama tulivyoingia tuyaache yakiwa vizuri tulivyokuta, ili tusipate kazi ya kufanya usafi zaidi. Nipongeze sana watoto kwa sikukuu yenu hii nzuri ya Mikaeli, Malaika Mikaeli na watoto. Malaika anawapenda na Mungu anamtuma malaika kwa ajili ya kulinda na kuwatunza watoto. Tunaposoma Danieli 10 na mstari ule wa 13. Anasema, tazama huyo mmoja ya wakuu wa mbele, yani malaika Mikaeli, akaja kunisaidia. Kwa hiyo ni kazi ya malaika Mikaeli kuwasaidia watoto ili wakuwe wakiendelea kumpenda Mungu. Chukue fursa hii kuwapongeza pia wazazi. Yaani tuna sherehe hii inafanikiwa kwa sababu ya michango yenu. Mungu awabariki sana. Na pia nipende kuchukua fursa hii kuwaomba sana. Hivi leo watoto wako wengi, Ndivyo ambavyo tunapenda iwe kwa Jumapili zote. Muone umuhimu wa kuwaleta watoto kwa Bwana. Na leo tutasikia hapo Jumapili umuhimu wa wale wenzetu waliotangulia kuwapeleka watoto kwa Bwana. Na pia kipaimara, niwaombe sana muachilie watoto waje kipaimara kwa mafundisho siku zile za Jumamosi. Ni Jumamosi kuanzia saa 3 hadi saa 6 kila Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe sana. Na changamoto, tumepata changamoto na mteolojia hapo, tulikuwa tunashirikishana pamoja na walimu, ni kwamba mtoto unakuta mmemwandaa vizuri, halafu kuna kucha asubuhi anasema ameenda kwa bibi yake au tumempeleka mahali fulani, na sisi kumbe tulimwandaa kwa ajili ya ibada. Tuyaheshimu na tuyapende sana mambo ya Mungu. Watoto wakikulia katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu, tutakuwa na taifa lenye nidhamu, taifa linalompenda Mungu, taifa linalolipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe sana tuzingatie hilo. Kwa mfano sasa mafundisho ya kipaimara tuzingatie kabisa. Sawa, elimu, maarifa ya kawaida yanatakiwa, lakini maarifa ya Mungu hebu tuyaweke zaidi. Niwashukuru sana, napongeze sana teolojia pamoja na wote mnaoongoza ibada, lakini sisi sote pamoja, Mungu atubariki sana. Siku hii ni njema machoni pa Bwana, ni njema machoni petu, na tushangilie Mungu kwa mazito matatu.
Asante sana mchungaji. Ni kweli hatuna wageni, lakini tuna wageni ambao pengine wanaweza kuwa na wenyeji. Nimkaribishe katikati yetu. Nimemwona pia kiongozi kaka yangu theolojia Joshua Nyaulingo, naomba usimame utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi naitwa Joshua Nyaulingo, nipo Dayosisi ya Iringa, lakini pia mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mwaka wa 5 sasa. Na kiongozi wa ibada alivyosema kwamba wageni, mimi sio mgeni, nafikiri nimealikwa hapa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kuwa mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Amina, nimekuja kuisalimia familia.
Karibu sana, tunakukaribisha Mwangaza. Ni kaka yangu wa chuo na alinipokea kwa kweli, anaingia mwaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi nimkaribishe kiongozi aendelee.
Sasa watoto, karibuni kwa mistari ya moyo. Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia, watoto na malaika, watoto na malaika. Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia. Watoto.
Nafikiri sasa huu ni wakati ambao kila mzazi huwa anatamani kuona mtoto wake kama ana ujasiri na ana uwezo wa kusimama kusema vizuri mstari wa moyo. Watoto, msiwaangushe wazazi wenu, msiwaangushe walimu. Karibuni sana, ujitambulishe, usalimie kanisa na useme mstari wa moyo vizuri kabisa, kwa tabasamu, kwa kufurahi, kwa kulinga, kwa sababu leo ni siku ya ushindi ambayo watoto mnaishangilia. Bwana Yesu asifiwe watoto. Haya, karibuni sana. Ameshajitokeza wa kwanza. Haya, sogea pale mbele useme.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dorcas Mstari yake Mwanzo 1, Mwanzo ukaumba mbingu na nchi. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ayala Honest Kesi. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 66 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema pigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gabriel Sheremeja. Mstari wangu ambao unatoka Kutoka 14 mstari wa 10 na unasema Bwana atawapigania ninyi na mtanyamaza kimya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jina Robson Zangolo. Mstari wangu wa moyo unatoka Waefeso 6 mstari wa 7, nao unasema kwa nia njema kama kumtukuza Bwana wala si mwanadamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ebeneza Baraka Nyaulingo. Mstari wangu wa moyo unatoka Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, nao nasema Samueli alitwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Yesheni, akaliita jina la Ebenezeri, akasema hata sasa Bwana anisaidia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Elward Kiando. Mstari wangu wa moyo unatoka Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mercy Joseph. Mstari wangu moyo unatoka Zaburi 23, nao nasema kuilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brighton Godwin Simkoko. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa 4, nao unasema, nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gilbert Bisu Chibona. Mstari wangu ambao unatoka Waefeso 6 mstari wa 5, nao nasema enyi watumwa watiini wale bwana zenu kwa jinsi ya mwili na hofu na kutetemeka kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ariana Honest Kesi. Mstari wangu unatoka Zaburi
Karibu Dalton, sema. Haya, atasema tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joan Gideon Theophil. Mstari ambao unatoka Zaburi 20 mstari wa kwanza, nao unasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu ya Yakobo likuinue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Harriet Samuel Mvela. Mstari wangu wa moyo unatoka Isaya 60 mstari wa kwanza, nao unasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana imekuzukia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Charles Mfungwa, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mstari wangu wa moyo unatoka kitabu cha Kutoka 15 mstari wa kwanza, nao unasema, ndiyo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana wimbo huu, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi aliwatupa baharini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gabriel Fredrick Msangi. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa kwanza, mstari wa 6, na unasema, hakika wema fadhili zako zitanipata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Mseju. Mstari wangu wa moyo unatoka Mathayo sura 19 mstari wa 14, na anasema, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gilbert Kibona. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 23, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joel Blessing Emmanuel. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa 5, nao nasema, wanaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Gracia Mlaya Santete Mlaya. Mstari wangu wa moyo unatoka Mathayo 22 mstari wa kwanza, nao nasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na fedha za dhahabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isa Mpecha. Mstari wangu wa moyo unatoka Galatia sura 6 mstari wa 16, nao unasema, na wote watakaoenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa hizo
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Santeri Mra, mstari wangu ambao unatoka Mambo ya Walawi 25 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao unasema, kisha Bwana akanena naye Musa katika mlima Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Gabriel Kibona. Mstari wangu ambao unatoka Wagalatia 2 mstari wa 20, nao unasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, bali si mimi tena, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninayo katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anton Charles Daudi. Mstari wangu ambao unatoka Hesabu 24 mstari wa 8 nao unasema, Mungu alimleta kutoka Misri kwenye nguvu mfano za nyati, atayameza mataifa yote yaliyo adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma na mishale yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lincoln Charles Mkumbo. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo ambao unatoka Kutoka 20 mstari wa 20. Na unasema, Musa akawaambia watu msiogope, maana Mungu amekuja ili awakomboe, na utishi wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aaron Honest, mstari wangu ambao unatoka Mithali sura ya 23 mstari wa 13 hadi 14. Na anasema, usimnyime mtoto machungwa, kwa maana ukimpiga na fimbo hatakufa, utampiga kwa fimbo na kuokoa nafsi yake hadi kuzimu. Amen. Amen. Mstari wangu wa moyo unapatikana kwa majina naitwa Yule Martin. Mstari wangu wa moyo unapatikana Wagalatia 6 mstari wa 9. Na unasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abdalla Elia Mwakilima. Mstari wangu wa moyo unatoka Waefeso 6 mstari wa 6, nao unasema, wala si kwa utumwa wa macho tu kama vipendezavyo wanadamu, bali kwa utumwa wa Kristo mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mungu. Mstari wangu wa moyo natoka Waefeso 6 mstari wa 12, nao unasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Spianie Musa. Mstari wangu wa moyo unatoka Wagalatia 6 mstari wa 7, nao unasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho avunacho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Divai Musa. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3, nao unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria yake Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Robinson Sangwa, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo nao unatoka Waefeso 6 mstari wa 13, nao unasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Boniface.
12 mstari wa 7 hadi wa 8, nao unasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali hapakuonekana tena mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Vivini Silvester. Mstari wangu ambao unatoka Warumi 9 mstari wa 15, nao unasema, maana mwambie Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Samuel Justin, mstari wangu ambao unatoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19, nao unasema, nanyi mfahamu mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, hata kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, bali mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Faraja. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 3 hadi ya 15, ya 18, nao nasema, nyinyi mwabudini Mungu kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lila Rebeka. Mstari wangu wa moyo unatoka Yohana 8 mstari wa 5, nao nasema, basi katika Torati Musa akaamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nao wasemaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Albert Charles Mkumbo, nakuja kusoma mstari wangu ambao unatoka Hesabu 28 mstari wa 8, na mwana kondoo atamsogeza wakati wa jioni kama ile sadaka yake ya unga iliyomsogeza sadaka ya kupendeza kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nathan Baraka Nyamungo. Mstari wangu wa moyo unatoka sura ya 16 mstari wa 12. Mrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Teofilo. Mstari wangu wa moyo unatoka Efeso 6 mstari wa 1. Nao unasema, enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elias Peter Joseph, naenda kusoma Warumi 2 mstari wa 11, nao unasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Asifiwe.
Bye, utakumbuka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuwashangilie watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiri kwa kila mzazi mwenye mtoto amefurahi na kuona kila ambacho mtoto wake ameweza kufanya. Sasa huo ni utangulizi. Yapo mengi ambayo wameandaa kwa ajili ya kufanya. Naona mwalimu Sema kuna watoto ambao hawakusema. Karibuni ambao wamesema mstari ya moyo ambao mkichwa. Alafu mkimaliza mnaimba wimbo sasa, si ndio? Tayari wote wamesema. Sasa karibuni kwa wimbo wa pili. Karibuni watoto kwa wimbo. Anayeongoza ni nani? Karibu. Nicole, karibu.
Sisi ni watoto wa Mwangaza, tumekuja hapa kuimba nyimbo tatu. Karibuni tusikilize. Njoni tumwimbie Bwana wa majeshi. Sisi watoto tunapenda sana matunda. Matunda gani? Embe, chungwa, tikiti na mengine mengi. Neno la Mungu linasema yavumayo mimi ya rohoni, tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, fadhili, uaminifu, upole pamoja na kiasi. Wazazi walezi, hutufundisheni upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, fadhili, uaminifu, upole pamoja na kiasi. Kwa maana ufalme wake Mungu si katika kula wala kunywa, bali haki na amani katika Roho Mtakatifu.
Amina, tuwashangilie watoto. Sasa watoto na malaika tunarudi kukaa, wakati huo wanajipanga kuingia Wagonjera. Familia ambayo imeleta sadaka, watoto wameleta sadaka kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayowatendea, wameleta viti. Tunaomba familia hiyo na watoto hao wasogeze sadaka hiyo mbele ili Mungu mchungaji aweze kuipokea na kuwawekea mikono ya baraka, alafu sasa vikatumike, kwa sababu tunaona kuna watu bado wamesimama. Karibuni.
Ninaipokea sadaka hii ambayo familia hii imeleta kwa ajili ya matumizi ya hapa kanisani. Neno la Mungu linasema kila kilichotakaswa kwa neno la Mungu na kwa sala hutakasika. Nami kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninaipokea sadaka hii ya viti kutoka familia hii kwa ajili ya kutumika hapa kanisani, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa namna familia hii ambavyo umeiwezesha kuleta sadaka hii ya viti hivi viweze kutumika hapa kanisani. Wewe Mungu ambaye ndiye asili ya baraka zote, endelea kuibariki familia hii na endelea Bwana kuwafadhili, wakuze walio wadogo na hata walio wakubwa, uwe pamoja nao na uso wako usipunguke kwao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na awafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani katika maisha yenu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Naomba vijana mchukue tuiweke huko sasa vitu hivi. Asante sana.
Ngojera tunaingia sauti kama vinanda, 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 oh vinanda, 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 oh vinanda. Wanangojera tunaingia sauti kama vinanda, wanangojera tunaingia sauti kama vinanda, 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 oh vinanda, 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 oh vinanda.
Hata makofi.
Wanangojera tunaingia sauti kama vinanda, wanangojera tunaingia sauti kama vinanda,
Vinanda, vinanda, vinanda, oh vinanda, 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 oh vinanda. Wanangojera tunaingia sauti kama vinanda,
wanangojera tunaingia sauti kama vinanda, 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 oh vinanda, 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 oh vinanda.
Hodi hodi naingia ulingoni kwa bashasha, nataka simulia yale aliyonitendea, si kwa kuyalingia, bali kwa kushuhudia. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele. Acha kututambia, sifa za kutuchefua, kelele wajipaza, mtaani kujitetua, wajigamba wajibinua, uso kama Kataria, ya kwako jisemee, yasiyokuhusu yafumbie.
Kwanza nawasalimia kwa jina liokoalo, jina hilo kubwa kwa mbingu na dunia, kwalo tunaponya magonjwa yanayotusumbua. Mungu kwetu kimbilio, msaada utakaoonekana tele.
Naona ishakupanda yalokufanya ukaenda ukasahau wenye hapa kwa mchungaji ukajiendea, sadaka za utambia watoto usomesha, ya kwako jisemee, yasiyokuhusu yafumbie.
Ni heri umekumbuka, Yesu alinikomboa kutoka kupotea, nuruni akanileta. Mungu maishani anipigania, masomoni natusua. Mungu kwetu kimbilio, msaada utakaoonekana tele.
Ya nini kujisifia, toto dogo wajigamba, ya dunia hujajua, ya ulimwengu kuletea, wajifanya Maria Bwana Yesu kujizalia, ya kwako kujisemea sokuhusu ya vumbi.
Hivi jirani watambua Mikaeli ni malaika, watoto atupenda, ndio maana twasherehekea kwa uzima, kwa uzima twafurahia. Mungu kwetu kimbilio, msaada.
Ni kweli tumefundishwa, ila acha kujitetua. Tena mchungaji alisema ni siku ya kufurahia. Cha ajabu alifanya kanisa uliokulia, wawazidi wa Galatia, mapokeo kuzingatia, lakini jirani usije nacha kwa ya leo bila ukuku.
Yesu asifiwe sana. Akina baba mpo? Akina baba mpo? Vigelegele vinauzwa sokoni? Kina baba, vigelegele vinauzwa sokoni? Basi mwenye uwezo wa kupiga vigelegele wa kina baba apige vigelegele. Wakina mama tupige miluzi kwa ajili ya watoto. Wanapokuwa wakifanya jambo tuwashangilie watoto. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya watoto. Linapokuwa